Mwanaume ambaye hata suruali kuiweka kiunoni hawezi, wewe ndio unamfuata? Au unataka ukajifunze kuvuta bangi? Au wewe umekuwa mvuta bangi siku hizi?
Dada, unajua mapenzi ni hisia. Mimi siwezi kukubali kuolewa na mwanaume mnayemtaka nyie, sina hisia naye.
We Fauzia,
Abe dada.
hizo ni dharau ama nini? Kwa hiyo ina maana unaendelea kufagia hujaniona au?
Hapana dada, samahani, shikamoo.
Maraba. Hivi kwa nini unapenda kunipa mtihani ambao majibu yake sina?
Mtihani gani dada?
Wewe hujui? Ni mara ngapi nimekuuliza kuhusu swala la barua ambayo imekuja humu nyumbani na hujanitolea majibu? Eh? Nimekuambia kaka anaulizia. Umeniambia wewe dada subiri. Dada subiri. Ni mwezi sasa. Majibu yake hujatoa. Hivi huoni kwamba unasababisha familia yetu inaonekana ni familia ambayo inadharau? Sisi tunajibu nini kule? Tunaonekana familia inaringa. Au kana kwamba sisi tuonekane kwa sababu sisi ni weupe hapa kijijini, tuonekane sasa tunamuozesha binti mweupe, basi tunaringa, tunamshikilia kama ruba.
Hapana dada. Mimi msimamo wangu ni ule ule nilokuambia mwanzo.
Msimamo gani huo?
Mimi namngojea Kibendu.
Kibendu? Mama. Kwa hiyo mwanaume ambaye ulikuwa ukiniambia dada kuna mwanaume namsikilizia namsubiria sijui ni Kibendu. Huyu huyu mvuta bangi. Jamani jamani jamani, Mama yangu marehemu. Mbona Fauzia unatutia aibu? Ni kwa aibu gani hii Fauzia unatutia katika familia yetu? Yaani umwache mwanaume mzuri uende kuolewa na yule mvuta bangi? Kibendu huyu huyu. Mwanaume mvuta bangi hajielewi. Mwanaume ambaye hajui leo yake wala kesho yake. Una akili timamu wewe kweli? Mbona unatushusha hadhi? Eh? Umekosa nini Fauzia? Uende kuolewa na yule mvuta bangi? Mwanaume ambaye hata suruali kuiweka kiunoni hawezi. Wewe ndio unamfuata? Au unataka ukajifunze kuvuta bangi? Au wewe umekuwa mvuta bangi siku hizi?
Dada, unajua mapenzi ni hisia. Mimi siwezi kukubali kuolewa na mwanaume mnayemtaka nyie, sina hisia naye.
Wewe unajua nini katika mapenzi? Eh? Sina kuuliza. Yaani wewe umwache mwanaume mwenye hela zake, mwanaume mwenye nafasi yake, uende kaolewa na kile kichokora. Kimwanaume ambacho hakieleweki mbele wala nyuma. Fauzia, unatutia aibu katika familia hii. Na mimi naongea kama dada yako sasa. Kaka akirudi namwambia aende katoe majibu.
Utake usitake, wewe utaolewa na Dunia, na Dunia ndiye atakayekuwa mume wako wa maisha yako. Si umenielewa?
Dada, ni kweli mapenzi ni hisia. Mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye sina hisia naye. Kibendu ndo na hisia naye.
Hivi kaka ameharibu pesa ngapi kukusomesha? Au yeye alikuwa mpumbavu? Alikusomesha ili uje uolewe na mwanaume mzuri, mwanaume mwenye maisha yake, sio mwanaume mvuta bangi. Wewe mpuuzi nini? Sasa sikiliza. Sitaki kusikia habari za Kibendu, sio Kibendu lile humu ndani. Nenda kachukue ndoo, nenda kisimani kachote maji. Alafu mwanzo na mwisho kuongea habari za Kibendu. Utaolewa na Dunia utake usitake. Toka hapa. Mtoto mjalana wewe. He! Kibendu. Yaani nao amekosa wanaume wote uende kwa mpuzi yule mpumbavu.
Naona upo kwenye harakati zako za wota ongo.
Kibendu mpenzi wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie leo.
Wewe nipange tu mshikaji wangu.
Kiukweli mimi sipendezwi na muonekano wako. Yaani ningependa kuona mabadiliko ya muonekano wako, maana haupendezi kabisa hapa kijijini. Na mimi najisikia vibaya kila ninapopita ni Kibendu, Kibendu na muonekano wako.
Labda nikwambie tu mshikaji wangu. Unajua raia hawaliziki hata kidogo yani. Mimi naye tunapendana ujue, sio wapenzi ujue mama mtu. Alafu unavyosikiliza raia, si unajua zile watakutoa nje ya mchezo. Amini yangu na kuelekeza mimi yani. Raia miayusho, yani mimi hata leo hii yani nikibadilika ni, lakini bado hatoridhika kutokana nao raia wenyewe, si unajua zile wana ushabiki ndani yao. Kwa hiyo mama mtu yani hutaki kusikiliza raia. Yani wewe kama unanipenda mimi endelea kunipenda. Kinachomata ni mapenzi tu. Usisikilize raia, kia mama nakupanga mshikaji wangu.
Badilika bwana.
Kwa hujalizika.
Sijaridhika ndio. Badilika.
Okay, poa. Mimi nataka nikuahidi kitu. Kwa sababu nakupenda na sipo tayari nilipoteze penzi lako. Mimi nipo tayari kubadilika.
Sawa.
Tena nitakusaidia.
Unaenda wapi sasa hivi?
Unajua bwana selenge za mtu mweusi.
Ah, shemeji yangu. Mimi nina haki ya kukuita shemeji kwa sababu muda si mrefu naenda kwa shemeji yangu kamili. Ila kuna kitu kinanipa wasiwasi bwana. Mpaka sasa hivi mbona hamjanipa majibu yangu? Eh?
Dunia shemeji yangu. Yaani haupaswi kuwa na wasiwasi.
Yaani upaswi kuwa na wasiwasi kabisa, kwa sababu kuna mambo tu madogo madogo tulikuwa tunasubiria yakamilike. Si unajua ile bibi ametoka kufanya mtihani wake kidato cha 6. Kwa hiyo wiki hii ndio matokeo yanatoka. Kwa hiyo ndio jambo kubwa tulikuwa tunalisubiria. Lakini kila kitu kipo sawa.
Kwa sababu unajua mimi nina wasiwasi bwana shemeji. Mdogo wako ni mtoto mmoja mzuri sana. Kwa kila mtu hapa anaweza akatamani kuwa naye. Sasa mimi naona hapa nitakuja kukosa bwana. Na mimi nikimkosa Fauzia, aya, naona kama vile sijui nimekosa nini shemeji.
Shemeji, mimi nikutoe tu wasiwasi. Mimi ndio Mjapani. Na mimi ndio nataka Fauzia umuoe wewe. Kwa hiyo mimi ninapopanga jambo langu mimi sishindwi na kitu. Yaani yule Fauzia atake asitake, lazima wewe uwe mumewe. Na hata kama akiwa amefaulu, mtafunga ndoa yenu na Fauzia ataenda chuo. Na najua kwamba taratibu zote za chuo utakuwa unahusika wewe.
Unajua kila mtu anatamani kulala na usingizi wake. Na mimi natamani nilale na Fauzia, wengine wanalala na mito, au sio shemeji? Kwa mimi naona nikimpata Fauzia, aya, kila kitu kimeenda sawa. Alafu unajua shemeji, kwenye kile kiduka pale natamani kwamba nimchukue Fauzia nimweke pale, afu wewe nikufungulia hata biashara kadogo dogo hivi shemeji. Maisha haya utapata wapi bwana?
Yaani ndio maana shemeji yangu mimi nakupenda. Yaani dunia katika kijiji hiki, yaani katika vijana wote nakupenda wewe shemeji yangu. Yaani nitaachaje kuwa na wewe niende nikawapende vijana wengine eti wamuoe mdogo wangu kweli? Kwa sababu kama nikiwa na wewe kama hivi shida zangu zote, nikiwa na shida ya kiunga na emea kwako, nikiwa na shida hiki na emea kwako, hivi kweli nitakuwa na shemeji gani mzuri kuliko wewe? Kweli nikutoe wasiwasi shemeji yangu. Kuanzia leo kwenye kichwa chako tembea ukijua kwamba Fauzia ni mke wangu, Fauzia ni mke wangu. Yaani tayari mimi nishafungisha ndoa.
Alafu unajua shemeji, kuna kanzu ambayo siku ya shughuli ile inatakiwa ivaliwe. Nikija pale watu watasema yes, Fauzia akapata mwanaume bwana. So wanaume hawa okota okota hawa wavuta bangi huko, sijui masigara, mtu hajielewi anafanya kazi gani anakuja. Unajua shemeji unatufurahisha, lakini usinifanye kama mtoto wa kuku, utanyonya kesho. Ila unajua shemeji, hapa kidogo siko vizuri kwa sababu ndo naingia ofisini. Ila umenifurahisha, utapata hata vocha hapo.
Jamani, ndio maana mimi nakupenda shemeji yangu. Yaani kama vibukubuku kama hivi nikikutana na wewe wala havikosi. Sasa angalia hapa nilikuwa na shida ya vitumbua. Nishapata buku la vitumbua, naenda kununua vitumbua. Haya, nipende takataka nyingine tena ya nini? Shemeji, yaani kwa Fauzia. Yaani andika chora mstari. Fauzia ni mkeo. Nitaishi maisha ya dhiki bila
Na mimi si unaona mimi jina langu bwana ni Dunia. Kwa hiyo kila kitu hapa utakipata.
Basi sasa ngoja nifuate vitumbua hapa, maana nishapata hela vitumbua.
Sawa shemeji?
Samani
Bila samani. Nakwaje?
Kibendu, kila jamii kwenye mtaa huu au kila familia ina utaratibu wake wa maisha uliojiwekea. Namaanisha hivi, familia yetu sisi ina utaratibu wake wa maisha. Hivyo basi, nakuomba uachane na mdogo wangu Fauzia. Sipendi uwe na mazoea na Fauzia. Nadhani umenielewa.
Hi? Oa, unajua kwenye kijiji kuna mambo ya ajabu kweli rafiki yangu. Yaani wewe kijana unawanga asubuhi asubuhi mshikaji wetu.
Unasemaje?
We mchawi, sikia nikwambie kitu kimoja. Oa, wewe mdogo wako mwenyewe kanikubali mimi mwenyewe, si unajua zile. Hapo wenyewe mimi naishi naye afu kibaria. Afu mwenyewe ufanye lolote.
Kibendu, naomba unisikilize tena. Hizo bangi unazovuta hizo, hata mimi nazivuta. Nimekuambia ni marufuku kuwa na mdogo wangu Fauzia. Fauzia na mwanaume wa hadhi yake. Wewe huwezi kuwa na Fauzia wewe.
Oa wewe acha kunikolomea wewe. Sikia nikwambie kitu kimoja ujue. Oa, hizo pigo ujue mimi mwenyewe naziweza ujue. Mimi naishi na watu kama nyinyi ujue mwanetu.
Mimi mwenyewe baridi.
Na kuheshimu ujue.
Fauzia ana mwanaume wa hadhi yake, sio wewe Kibendu. Ana mwanaume atakayemjali, atakayemthamini na mwanaume mwenye upendo na mwenye muonekano mzuri, sio wewe mvuta bangi. Utampa nini wewe?
Mapenzi siku zote haingiliwi, si unajua? Hapo mwenyewe mimi naishi naye. Mimi naishi naye na afu ile poa tu, afu mwenyewe ufanye la jambo lolote.
Baridi.
Poa. Wewe kama unataka mimi nikufungie pamvu baridi tu, mimi nakufungia pamvu, sema shilingi ngapi?
Bangi zako hizo. Kama unavutia chooni, tafuta chaka lingine la kuvutia.
Oh, angalia wewe. Wewe. Oa nikupange tu kwamba mimi sio mtu mzuri hata kidogo damu yangu. Oa nitakuja kufanya barafu, nitakuja kufanya miayusho kijijini hapa, utaniona mimi mtu wa ovyo ujue. Oa hizo dharau ujue mnazoniletea ujue hizo dharau ujue hizo.
Kwa hiyo Fau, unamaanisha kwamba hapa unioni ama ni dharau? Alafu nisikilize Fau, haupasi kutembea tembea kama hivi. Jua wewe ni mke wa mtu mtarajiwa. Muda wote unazurura kama hivi, unaenda wapi?
Wewe nani kwani?
Unauliza kitu ambacho kipo wazi na kila kitu unakijua. Mimi ni mume wako mtarajiwa, ila kwa nini kaka yako na dada yako bado wananipa wakati mgumu, aniletee majibu yaliyokuwa kamili?
He? Majibu ya nini?
Fau, si unajua kwamba nimeleta barua na ninachostahili nasubiria muda tu na wakati ufike.
Hiyo barua ulinipa mimi? Si unamjua ulompa? Yupo anakusubiri. Unaweza kaenda kumuoa yeye.
Haimaanishi kuleta barua kwa kaka yako ndio kumtaka yeye. Umenielewa? Alafu nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye nataka nikuweke kwenye wanawake kamili. Wewe bado sio mwanamke. Mwanamke kamili ni yule ambaye kaolewa. Ndio pale anapatikana jina la kuitwa mwanamke, ila wewe bado ni mwana tu. Fau, angalia sana hawa watu ambao wanakudanganya. Kwa mwanaume yoyote ambaye katimia kama mimi, lazima ajue thamani ya mwanamke, na mimi najua thamani yako, ndio maana nahitaji kukuweka ndani. Kwa nini unakuwa kama mtoto?
Ukiniangalia unaona hapa sijatimia. Sina miguu. Vidole vyangu viko nane? Masikio ukiangalia hayako vizuri. Kwa hiyo unamaanisha kwamba nikishakuwa na wewe sasa, hivi viungo vingine vyote vitaongezeka ukubwa, ambavyo vijakomaa vitakomaa. Nitakuwa sasa mwanamke, naweza kutembea barabarani watu wakaniona, si ndio?
Haimaanishi kwamba mimi nitakuongeza sehemu yoyote. Mimi sio Mungu. Lakini usidanganywe na maneno ya watu wa vijijini. Wale watakuchezea na kukuacha kwa sababu hawajui thamani yako. Lakini mimi ndo mwanaume ambaye peke yake najua thamani yako. Ndio maana nikaja kwenu kutoa barua. Kaa ulifikirie. Fau, kuwa basi.
Wewe uelewe? Uelewi nini nasema? Sikupendi. Unikome kunifuatilia. Na sipendi wewe unaingia katika anga zangu kabisa, sawa?
Sio kweli. Mimi naamini utakuwa mke wangu tu. Ila ukijua unachokifanya ndio maana unafanya haya.
Wewe.
Hapa ni kwema.
Naam.
Ila imekuwa vizuri sana kukutana na wewe.
Naam, karibu.
Unajua jana nilikusubiria kwa hamu upite pale dukani. Nilikuwa na maelezo na wewe. Hivi mimi sikuleta ile barua na ile hela mle ndani mkae muwe mnaangalia na kusoma. Nimeleta ile barua kwa maana moja tu. Namtaka Fauzia. Ila sasa muda na wakati umepita. Sioni chochote kinachoendelea. Na chengine ambacho kinanishangaza, Fauzia ananipita mimi kama hanijui, kama hajui chochote kinachoendelea. Sasa naomba unisikilize kwa makini na unielewe. Kama imeshindikana kunipa majibu yaliyo sahihi, bakini na ile barua nyumbani, mniletee hela zangu nifanyie mambo mengine.
Usifikie huko ndugu yangu.
Naongea tena kwa mara ya pili hivi, ikiwa imeshindikana, mbaki na ile barua nyumbani, mniletee hela yangu pale nifanye mambo mengine bwana.
Labda niseme jambo moja.
Binadamu kukosea ni kawaida. Satellite muda wote ziko hivi, nawasha mtandao. Sasa nikuombe jambo moja, tuachane na wale. Mimi ninachokuomba tufanye subira kidogo. Mimi nitaenda kuzungumza na Fauzia na jibu utalipata. Mimi pale nyumbani ndo mwenye kauli ya mwisho, na mimi nakuahidi bwana dunia, wewe utamuoa Fauzia. Hilo lisikutie wasiwasi, niamini mimi ninachokisema. Mimi ndo Fakame bwana, tashindwa na mtoto mdogo yule.
Kama wewe ndo mwenye kauli ya mwisho, mwenye kauli ya mwanzo, ili ndo unaongea na mimi ni la mwisho. Kutoka muda huu hapa ambao unaingia kazini mpaka ikifika jioni, naomba majibu. Sijapata majibu, naomba unirejeshee hela yangu.